Juzi hata leo asubuhi nimeona Watanzania wenzetu wenye husda, tena wako ndani ya nchi, wako huko huko, wanashawishi vyombo vya kimataifa viseme rais wa Tanzania anaumwa, kajifungia. Wako huko na wako hapa, sisi tuko ndani tuko kimya. Hizo ni chuki tu, husda tu. Lakini wengine tunawajua baba zao, mama zao, wadogo zao wako hapa, na wanaona fahari kuisema vibaya nchi yao wakiwa huko. Nataka niwaambie Watanzania, mtulie, uongozi wenu upo. Mlimpigia kura nyingi Dkt. John Pombe Magufuli, anaendelea vizuri, ameunda serikali yake, tunaona mafanikio katika nchi hii. Shehe wa mkoa amesema uchumi umepanda. Ni kweli tuko uchumi wa kati, ni kwa sababu rais wetu anajua matamanio yenu, anaendelea kupanga mipango mbalimbali. Kumzushia ugonjwa ni chuki. Yaani sasa mie niseme wewe unaumwa, halafu nikafurahi sana hilo na kuwashawishi watu wengine waamini kama wewe unaumwa, na lengo zuri mie kwako inawasaidia nini? Atoke aende wapi? Aje nje, aje afanye nini? Ushamkuta siku moja anazunguka Kariakoo rais, ushamkuta Magomeni huko anazunguka. Rais ana mpango wake wa kazi, sio mtu wa kuzurura. Lakini itifaki ya serikali wote mnaijua. Baada ya rais ana msaidizi wake, makamu wa rais, ana waziri mkuu, kuna mawaziri, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, maafisa tarafa, watendaji wa kata, mpaka kijijini kuna afisa mtendaji wa kata. Jana jui kama wiki mbili zilizopita, Mheshimiwa Rais alikuwa anafanya kazi kubwa sana kule Chato, na alipotoka Chato akapita Nyakanazi kupitia Biharamulo, kapita Kahama, kafanya ziara siku tatu, kaenda Tabora akipitia Nzega na Kinde, katoka hapo kaja Dodoma, kafanya kazi, kaja Dar es Salaam, kazunguka mkoa wa Dar es Salaam. Nani ajui haya? Na juzi kaapisha, unataka toke tena azunguke nchi nzima. Sisi tunafanya nini? Nini umuhimu wa kuwa na mawaziri wakuu, mawaziri wakuu wa mikoa? Azunguke yeye bila mwaka mzima? Huu ni wakati wake wa kufanya kazi za ofisini. Acha sisi tufanye kazi, na ndio kwa sababu tuko hapa leo. Hivyo mlitegemea baada ya kumaliza mkoa wa Dar es Salaam angekuja Njombe kwa kuunganisha. Ana majukumu mengine ya kiofisi, anazungumza na nchi mbalimbali, ana mafaili chungu nzima. Sasa akikaa huko anapitia nyaraka zake, anasema mgonjwa huyo atoke, atoke kwa ratiba yako au kwa mpango kazi wake. Rais ana mpango kazi, na hawezi kutoka nje kwa maagizo yako wewe, tena huko nje huko atoke nje, unataka afanye anazungura, useme anazungura tu. Tumewashughulikia Watanzania, mwe na amani. Rais wenu yupo timamu, anachapa kazi, na sisi wasaidizi wake tunatembea kufuatilia miradi iliyoletewa fedha za serikali kwa ajili yenu, kuhamasisha yale yote yanayoleta tija kwenu, ikiwemo na kilimo. Njombe mnalima sana chai, ilikuwa lazima tuwe na kikao cha kutathmini kwa nini chai uzalishaji wake hauendi mbele, badala kurudi nyuma. Leo Njombe mmepata bahati, mnalima mazao ya parachichi. Lengo la sasa ni kuhakikisha uchumi unakwenda kwa mtu mmoja mmoja. Na sisi wana Njombe hapa 90% ni wakulima. Kwa hiyo jukumu letu sisi kupita huko, sio kazi ya rais.
Mwache rais afanye kazi ya kufanya. Nani aliyopata bahati siku moja kwenda kumpiga picha akiwa ofisini kwake akiandika mafaili? Nani? Amekaa ofisini kwake kwenye ile ofisi yake ile, anapitia mafaili. Nani aliyokupiga picha akamkuta huko? Kwanza unaingiaje kwenye geti nyekundu? Sasa usipomuona, asipoita watu ndo anaumwa. Watanzania lazima kwanza tuipende nchi yetu. Mbili, tuwapende viongozi tuwaweke wenyewe ili waiongoze vizuri nchi yetu. Tatu, sisi wenyewe huku lazima tuzungumze lugha ya upendo, lazima tuhamasishane mshikamano, lazima tuondoe chuki ya mtu mmoja mmoja, na wote ambao wenye chuki hawafai, hawatufai kwenye jamii zetu. Nadhani dini ndio fursa kubwa hiyo, ndio miongozo ya dini zetu. Watu wa namna hiyo wapuuze. Sisi twende Ijumaa tuko msikitini tupate mawaidha yanayohamasisha mshikamano, umoja, lakini pia na kuifanya nchi hii kuwa na amani na utulivu. Najua leo Ijumaa, kesho hivyo hivyo kwa Sabato, kesho kutwa hivyo hivyo Wakristo wa Roman Catholic na madhehebu mengine. Jukumu letu ni kuliombea taifa hili. Kwa hiyo niliona niseme eneo hili ili kuwatia faraja wa Tanzania kwamba Mheshimiwa Rais yupo. Kama mimi nimezungumza naye asubuhi hii, angekuwa mgonjwa mimi ningezungumza naye kwa simu. Sababu yuko Dar es Salaam, mimi niko Dodoma. Hizo salamu nafikiri nimezizua. Mimi ninapofanya ziara lazima niaje kwa kiongozi wangu namjulisha nakwenda Njombe, nitakuwa Njombe mjini, nitakwenda Ludewa, nitakwenda Makete, toka hapo naingia mkoa. Ajue kwamba leo waziri mkuu yuko hapa anafanya nini. Ajue kama kweli tunafanya kazi au tunazunguka zunguka tu. Na kwa tabia yake ndio hiyo. Ukifika hapo usisahau salamu zangu. Na kwenye salamu hizo tuma salamu zangu za shukrani, walinipigia kura nyingi na sitawaangusha. Waambie hayo niliyosema yametoka mdomoni kwake. Kwa hiyo sio mkoa na viongozi wote wa dini na waumini wenzangu, tuendelee kuingia taifa letu. Ni taifa lenye utulivu, limejijengea umaarufu duniani. Taifa hili la Tanzania tulioko ndani unaweza kuona tu mzaha mzaha tu, kama vile uongo vile. Nenda uliza nchi yenye amani Afrika, wanakuambia Tanzania. Uliza nchi inayozungumza lugha moja miongoni mwa makabila zaidi ya 100, wanakuambia Tanzania. Uliza nchi ambayo watu hawaulizani kabila, dini wala ulikotoka, Tanzania. Maeneo mengine ukienda na kuambia huyu sio kwetu, na huwezi kumaliza siku hiyo, utaondoka. Tanzania ndio kama nimekuja Njombe, hakuna aliyeniuliza, watu wabishana tu, tena mtu anakuambia ndio nchi tulionayo leo ya sasa inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Sasa viongozi wa namna hii wanaongoza nchi kama hii, sisi waumini wa dini lazima tuwaombee ili waendeleze haya, hata wanapokuja kumaliza hawa wanaofuata nao waendeleze hayo, na sisi tunaendelea kuwaombea. Ndio jukumu letu. Kwa hiyo niliona nitumie muda huu na mimi niweze kusisitiza swala la amani, mshikamano, utulivu, lakini pia tuwe wavumilivu miongoni mwetu, tujenge jamii yetu, tujenge nchi yetu na kuifanya taifa hili kufikia mafanikio.